Hapo awali nimetangulia kusema kwamba shughuli ya uvuvi ni shughuli inayokiingizia kipato manispaa yetu ya Kigamboni, lakini na nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawathamini wavuvi, anawajali, anawapenda, na ndio maana mimi kama mkuu wa wilaya leo nipo kusikiliza changamoto zenu. Nadhani ni kama mwezi au miezi miwili imepita tulimwona Mheshimiwa Rais kule Mwanza akigawa maboti kwa ajili ya nini? Ya wavuvi wetu. Na mimi na matumaini hizo boti zitatufikia hapa mpaka Kigamboni. Ni swala la muda tu. Sasa katika kuendeleza juhudi hizo za Mheshimiwa Rais, mimi kama mkuu wa wilaya na mambo yangu matatu ambayo ningeomba kuwasihi wavuvi wetu. La kwanza kabisa, kila mvuvi apate leseni ya uvuvi. Biashara yoyote yenye leseni, wewe mwenyewe unapokuwa unaifanya unakuwa una amani, umeihalalisha kwamba bwana, leseni mmenipa wenyewe si hii. Lakini wengi hatukati leseni ya uvuvi, na leseni ya uvuvi sio gharama. Lakini mnapokuwa hamkati leseni ya uvuvi mnapotezea mapato taifa. Kwa mimi niwasihi na niendelee kuwaomba, mtu yoyote ambaye ni mvuvi, ni mdogo ni mkubwa, ni lazima tuwe na leseni zetu za uvuvi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, amelizungumza hapa mwananchi, hatuna elimu ya uvuvi. Amesema jambo zuri sana. Elimu ni swala ambalo ni la msingi, na niwaombe wahusika, afisa uvuvi tupo naye hapa hii wiki leo yote tunatembelea wavuvi wa manispaa yetu ya Kigamboni. Wiki ijayo mrudi mkae muone ni namna gani mnaweza mkawapatia wavuvi hawa elimu. Mnavua kimazoea, ni sahihi kabisa. Hamna elimu kwamba hichi kikifanyika, ukikutana na hiki ufanye hiki, nifanye hiki. Hata wa biashara tu wa maduka unasikia kuna elimu ya mlipa kodi, wanapewa elimu, na sisi wavuvi wanatakiwa wapewe elimu hiyo. Kwa wahusika wamesikia, na mimi nitalisimamia hilo. Lakini la mwisho ni wasii, tuache kufanya uvuvi haramu.
He, mbona mbio mbio Bakipeto kuliko na kigiza hiki? Ona umetaka kuniangusha. Utakuja kunivunja miguu mwenzangu.
Samahani Bimdasha. Unajua nilikuwa naangalia mashindano ya kombe la mchangani. Sasa nikakumbuka mke wangu atakuwa amesinzia pale kwenye kiti. Si unajua mjamzito yule.
Kwa hiyo nawahi ukamwekea chakula au?
Hapana. Nataka nikamshushie neti kwa ajili ya kumkinga na mbu anezao malaria.
Ama kweli mahaba ni uwe. Ha! Napenda sana wanaume wakishirikiana na wake zao kutokomeza malaria. Hakikisha kwamba mke wako anatumia chandarua chenye dawa kila siku, maana malaria ni hatari zaidi kwa wajawazito.
Ni kweli Bimdashi. Unafikiri nani anataka kupoteza familia yake kizembe?
Wahi baba, wahi, wahi.
Haya, kweli.
Haya, wahi.
Haya.
Jamani. Ama kweli somo limewaingia wengi. Yaani mpaka ameacha kwenda kuangalia mpira.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.